Ache mimi. Ah.
Wewe asikia mwanetu. Wewe unagandamiza, mimi naishi naye kiroho safi au vipi?
Kwani mbona mwanangu una mapepe? Vipi mbona mapepe?
Sikiliza sasa. Chukua hiyo baki nayo.
Ah, ngoja kwanza, wewe mbona una mapepe? Wewe unajua amekujaje kujaje hapa mchumba? Eh?
Amekujaje vipi sikatuotea tu.
Acha mapepe hizo tamaa. Acha mapepe. Shoga yangu mambo. Eh? Acha mapepe. Talatila. Tulia. Tuliza mshundo. Aha. Mbona tuogopa? Eh? Umekuja maskani kwetu, hapa ndo maskani kwetu. Hivi bwana Mwali, hivi uliniambia mtu wa wapi?
Somali.
Wapi?
Somali.
Kisa na mkasa huku mjini. Ishu ni nini yani? Eh? Acha uoga. Afu unajua mwenzako nimekuja hapa wakati niko chali hivi hivi. Nimepigwa pigwa sana mawe hapa nikapo naishi mara sijui wapi. Mpaka nimekuwa maarufu sana. Na maana nakuuliza wewe ili nipate kukusaidia nijue nakusaidiaje. Acha uoga. Acha pressure. Wewe boya. Huko ulali, wewe njoo lale huko. Sawa?
Baridi mwanangu tula.
Huko ulali, njoo lale huko. Bwana Mali.
Baridi ofisa wangu.
Acha uoga. Mimi kukusaidia mtu wa hakika ni jambo langu la kawaida kabisa kwa sababu mimi mwenyewe nimeshaisha maisha ya tabu, maisha ya kuchakaa. Sawa eh? Nimenyanyasika sana mjini mpaka nimekuwa kontawa hivi. Hebu niambie kisa na mkasa ni nini shida yako? Ha?
Nitakwambia ila sio sasa.
Ha?
Nitakwambia kesho.
Ah. Mimi na wewe tumekutana sasa hivi usiku wa manane, na kama unavyojua sisi katika pilika pilika zetu za kuhangaika tumekukuta maskani kwetu, tumekuona mtu mgeni. Naomba nieleze shida zako mpaka mtuja hapo kwa masisi hela. Hivi unajua mimi mwenzako mimi maisha yangu yote hapa pake bongo bongo, nimenyanyasika, nimeishi na wabaki mpaka nimekuwa kontawa kote hapa. Hao wote unaona wako ndugu zangu wote hao. Sawa. Sasa basi, acha kuniogopa basi, mimi sela ila sela mwenyewe ndo haki. Basi mimi sasa kuanzia leo mimi kaka yako, baba yako, mama yako, hivyo hivyo mama yako hivyo hivyo. Sawa. Kila kitu. Yaani na ukionewa tu mtaani hapa pote, ripoti kwa Shaka Zulu. Hakuna makima wote hapa, watoto wadogo wote hapa. Wanajua. Oya, wewe nimekuambia uje kulala huku. Umeelewa?
Wa baridi mwanangu tula tu hakika.
Lala huku, tula nini?
Haina noma, mimi nimesikilizia tu hapo.
Lala huku. Sawa eh?
Haina noma mwanangu.
Wewe usalama wote. Haya, tula hapa. Wewe basi usalama wote uko chini yangu mimi. Wewe lala, kugusi mtu wote na mimi nitakuwa mlinzi wako macho kwa macho. Kama msanii gani hivi anaimba macho kwa macho nani? Nani vile? Mzawax na za macho kwa macho.
Oya we babu, sishakwambia fresh mwanangu, wewe nimekubali au roho safi mwanangu.
Hivyo mbona kwa boya boya hivi? Vipi? Wale basi. Wale. Hapo ndo maskani. Lala kufanya mtu wote kitu chochote. Sawa eh? Lala mwana. Lala. Lala. Yaani hapa hakuna uoga. Yaani hapo usalama wote kwangu mimi. Sawa eh? Lala. Hakuna kitu chochote.
Dada samahani.
Samahani.
Naomba tuongee. Dada, mi ni mgeni hapa mjini. Yaani sina mtu yote nayefahamu hapa. Namaanisha kwamba sina pa kulala, sina pa kula, yaani sijui chochote kinachohusiana na huu mji. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba dadangu, kama inawezekana uniajiri hapa kazini kwako, ili mradi tu nipate sehemu ya kula na kulala. Nitakuwa mtiifu sana dadangu, na kuahidi.
Mdogo wangu, acha tu nikuite mdogo wangu kwa sababu hata huko nyumbani pia kuna wadogo zangu ni kama wadogo wangu, ila naweza kukusaidia, ila sijajua unaitwa nani, unatoka wapi na ulifikafikaje hapa mjini.
Ni historia ndefu